Kama ndoto zako ilikuwa ni kumuona Feisalsalum mmoja kati ya wachezaji katika kikosi cha Simba, basi ndoto zako zimegonga mwamba. Basi leo hii tumuona afisa habari Yusuf Bakhresa pamoja na CEO Abdulkarim Amani wakiwa wamenyoshea kidole katika alama ya jezi nambari 6. Hii inaashiria mambo mengi sana. Basi katika mambo mojawapo ambalo tunaashiria namba 6 bora ambaye anapatikana katika kikosi cha Azam bila shaka ni Feisalsalum, na hapa inaonesha kwamba japo haijawekwa wazi kwamba wameongeza mkataba wake, bali inaonesha kwamba huyu mchezaji atabakia pale Azam FC. Kwa tetesi zilizokuwa zinasikika ni kwamba Feisalsalum anaenda katika klabu ya Simba Sports Club, lakini naona biashara zao zimegonga mwamba, huku Simba wakikanusha kuwa namba 6 pamoja na vurugu vurugu za Zanzibar walizokuwa wanazifanya zilikuwa zinamaanisha kuwa mdhamini wao mpya wa kampuni la Betway. Basi hapa inavyoonyesha kwamba biashara ya Simba kumsajili Feisalsalum zimegonga mwamba, hivyo tutegemee basi kumuona Feisalsalum katika ligi ya NBC Premier League tena katika kikosi cha Azam. Vipi maoni yako wewe shabiki? Je, kuna umuhimu wowote wa Feisalsalum kubakia katika kikosi cha Azam ambako hajapata makombe yoyote, ama kulikuwa kuna ulazima wa Feisalsalum kwenda Simba? Je, wewe unaona upande upi ni mzuri kwa Feisalsalum? Acha jibu lako kwenye comment hapo ili tuone majibu yako vizuri.